Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrica, Back to Africa Movement. Tangu yalipoanza machafuko Rwanda mnamo mwaka 1990, Washington walikuwa nje ya ajenda ya siri, kumaanisha ngome ya Marekani ndani ya Afrika ya Kati, eneo ambalo kihistoria lilikuwa likimilikiwa na Ufaransa na Ubelgiji. Karibu ndani ya HMG leo tukiangazia malighafi za Afrika na damu ya Waafrika. Mpango wa Marekani ulikuwa ni kumuondoa Ufaransa ndani ya Afrika ya Kati. Wasomi na wale wenye akili tujiulize, ikiwa Rwanda ilikuwa nchi huru, kwa nini Marekani ipigane kumuondoa Mfaransa? Mpango huo ulilenga kuwatumia Rwanda Patriotic Front RPF. Washington ikawadhamini RPF kwa silaha, mafunzo na mbinu za kijeshi na vifaa. Kutokea katikati ya miaka ya 1980, serikali ya Kampala chini ya Yoweri Museveni ilitumia na Washington kama mfano wa kuiga kwa demokrasia, lakini pia Uganda ikawa ndio kituo ambacho waasi waliokuwa wakidhaminiwa na Washington waliondokea hapo kwenda kufanya uasi wao kwenye nchi za Sudani, Rwanda na Kongo. Meja Jenerali Paul Kagame alikuwa mkuu wa intelijensia kwenye jeshi la Uganda. Kagame amepata mafunzo ya kijeshi kupitia jeshi la Marekani kwenye chuo cha Marekani Command Armed Force. Kagame alirudi kutoka kwenye chuo hicho na kuja kuliongoza jeshi la RPA muda mfupi tu baada ya machafuko ya mnamo mwaka 1990. Twende tukaangazie kudhamini pande mbili za vita. Ni kawaida kwa mataifa ya magharibi kudhamini pande mbili za vita. Kuna faida kubwa kwao kwa vita kuendelea kuwepo kwa muda mrefu. Serikali ya Habyarimana ilipokea mkopo kwa ajili ya kuboresha jeshi lake kutoka kwa nchi wahisani na taasisi za kifedha za kimataifa. Kuiwezesha Uganda kijeshi ilikuwa ni moja ya mipango muhimu kwenye sera za mambo ya nje za Marekani. Jeshi la Uganda UPDF na RPA la Rwanda Patriotic Army yalijengwa kwa msaada mkubwa wa Marekani na Uingereza. Kutoka mnamo mwaka 1989 na kuendelea, Marekani amewasaidia RPF, Rwanda Patriotic Front na Uganda katika kuivamia Rwanda. Mahusiano baina ya Uingereza na Marekani yalipokuwa katika kuwasaidia Uganda na RPF, ndivyo uhasama baina ya Rwanda na Uganda ulivyozidi kukua. Mpendwa mtazamaji, kama umeelewa mchezo hapa, hawa watu walikuwa wanasaidia Rwanda na Uganda, lakini bila wao kujijua wakiwagombanisha. Mpaka ilipofika mwaka 1990 RPF walianza maandalizi ya kuivamia Rwanda na wakiwa na kibali cha kufanya hivyo kutoka kwa shirika la kijasusi la Uingereza. Wanajeshi kutoka Rwanda chini ya mwamvuli wa RPA na Uganda kupitia UPDF walimsaidia John Garang na jeshi lake la People Liberation Army kwenye vita vya Sudani Kusini. Washington walijishughulisha kikamilifu kwenye michakato hiyo nyuma ya mwamvuli wa CIA. Kukua kwa deni la nje la Uganda katika kipindi cha Rais Yoweri Museveni kulikwenda sambamba au kuliwiana na kipindi cha machafuko ya wenyewe kwa wenyewe ndani ya Rwanda na Kongo. Kwa maana hiyo ni kwamba kadiri deni la Uganda lilivyozidi kukua ndivyo usalama wa Rwanda na Kongo ulivyozidi kwenda mafichoni, yaani ulizidi kudidimia usalama wa watu hawa. Wakati Museveni anayapata madaraka ya urais mnamo mwaka 1986, deni la nje la Uganda lilikuwa ni dola bilioni 1.3. Halafu ghafla deni hilo likawa mara tatu na kufikia dola bilioni 3.7 mnamo mwaka 1997. Pesa hizi za Museveni zilikwenda wapi? Mikopo hiyo kutoka kwa wahisani ilijenga ama kusaidia uchumi na shughuli za kijamii? Ni katika kipindi cha machafuko kwenye eneo la Afrika ya Kati ndicho kipindi IMF walichochagua kuisaidia Uganda kiuchumi. World Bank ndio waliokuwa wahisani wa fedha hizo kwa niaba ya nchi wahisani waliotoa fedha zao hizo. Serikali ya Uganda ilitakiwa kuweka hadharani kila sumuni iliyotumika ya fedha hizo mpaka kwenye Wizara ya Ulinzi na kila kipengele. Hata hivyo, matumizi ya fedha kwenye Wizara ya Ulinzi yalipozidi, World Bank hawakusema chochote. Baadhi ya fungu lililotakiwa kutumika kwenye shughuli za kijamii lilikwenda moja kwa moja kutumiwa na United People's Defense Force UPDF, ambayo ilikuwa ikijishughulisha na shughuli za kijeshi nchini Rwanda na Kongo. Hivyo utaona sehemu ya deni la nje la Uganda lilikwenda kudhamini shughuli za kijeshi ambazo zilikuwa zinayo maslahi kwa Washington. Wakati waasi wakidhaminiwa kupitia serikali ya Uganda, nayo serikali ya Rwanda haikuwa nyuma. Nayo pia ilipokea misaada kutoka kwa wahisani wale wale, na World Bank akiwa kama mwangalizi wa fedha hizo zinaingizwa mahala panapotakiwa.
Serikali ya Habyarimana ilipokea fedha hizo nayo kama iliyofanya Uganda. Kiasi kikubwa kikatumika kwenye wizara ya ulinzi pamoja na kuagiza silaha mbalimbali yakiwemo mapanga yaliyotumika kufanya mauaji hayo. Unadhani Wahutu na Watusi walikuwa na mapanga ya kutosha kuchinjana? Hapana, yaliagizwa kama bidhaa muhimu za kijamii na World Bank akitazama. Walipotumwa wachunguzi na wakaguzi kutizama ni namna gani serikali ya Habyarimana imezitumia fedha zile za mkopo, hasa kulingana na masharti iliyowekewa na nchi wahisani. Katika ripoti yao wakaguzi hao hakuna hata sehemu moja waliozungumzia kuhusu fedha hizo kutumika kuagiza mapanga takriban milioni 1. Waliagiza mapanga ya kuchinjana hao watu. Mwaka 1995, yaani karibu mwaka mmoja baada ya mauaji ya kimbali, wahisani ambao walitoa fedha zao kwenye utawala uliotangulia wakarudi Kigali kuzungumza na serikali mpya ya Kagame kuhusiana na fedha ambazo waliikopesha serikali iliyotangulia. Fedha ambazo zilitumika kununulia zana ambazo Wanyarwanda walichinjana na kuchinjana, ambako hata leo wahisani hawakutambua kwenye ripoti zao kama tukio hilo limetokea. Inauma sana, hata majeraha ya vita vile hajakauka tena, fedha zilitumika kutuchinjia sisi. Leo wanakaa mezani na serikali teule na wanazitaka fedha hizo. Kagame ilibidi akubali juu ya kuwepo kwa deni hilo. Mnamo mwaka 1998 wahisani wakakutana tena Stockholm, dola milioni 55.2 zikatengwa na akaunti maalumu ikafunguliwa. Lakini pesa hizo hazikwenda Rwanda, bali zilitumika kulipa deni ambalo serikali iliyotangulia iliingia kwa kununua silaha za kuwachinja raia wake. Baada ya Kagame kukabidhiwa nchi mnamo mwaka 1994, chaguo la Washington DC, wanajeshi kutoka Rwanda na Uganda wakaivamia Zaire, ambayo kabla ilivyokuwa Rwanda ilikuwa ni ngome imara ya Ufaransa na Ubelgiji. Si unajua tena lugha ya taifa Rwanda sio Kifaransa tena, ni Kiingereza. Mfaransa nje. Sasa Marekani kwa kutumia askari wake wawili watiifu Rwanda na Uganda anaisogelea Zaire, mmoja nchi kubwa Afrika. Wanajeshi wa Kagame waliopokea mafunzo kutoka kwa wanajeshi maalum wa Kimarekani wakishirikiana na wale wa Uganda wanakwenda Zaire kupambana na waasi waliokimbilia Zaire ambao wanaitisha usalama wa serikali mpya ya Rwanda. Lakini wakati wanajeshi wa Rwanda wakipokea mafunzo kutoka kwa kikosi maalum cha Marekani, kwa asili wanajeshi wa Rwanda waliyatoa mafunzo hayo kwa waasi wa Kinshasa ndani ya Rwanda. Mpango wa Museveni na Kagame ni kuwasaidia waasi wa Kinshasa waliokuwa wakiongozwa na Kabila dhidi ya serikali ya Mobutu Sese wa Seseko. Mchaka mchaka ukaanza, waasi wakaanza kusogea mbele. Nyuma yao zipo baraka za Rwanda ambaye yeye naye anazo baraka kutoka Washington. Ndani ya miezi 7 kwenye nchi kubwa kuliko zote Afrika, waasi wakiwa wanapata upinzani mchache, Mobutu akakimbia Kinshasa, Kabila akaichukua nchi, akabadilisha jina na kuita Kongo. Kama kawaida, Marekani wakakana kujihusisha kwao na vita hivyo, ingawa kulikuwa na ushahidi wa kila namna Washington kuweka mkono wake kwenye vita hivyo. Maslahi ya Marekani ndani ya Kongo, kilichokuwa kikitakiwa Kongo na Washington si kingine bali ni hazina ya madini kusini mashariki mwa Zaire na maeneo mengine yanapopatikana madini mengine. Wakati wa vita hivyo, miezi kadhaa kabla ya kukimbia kwa Mobutu, Laurent Desire Kabila kwenye ngome yake Boma alishaanza kuingia mikataba ya makubaliano na wachimbaji wa makampuni ya Uingereza na Marekani, mataifa mawili ambao hazina za madini hayo ni muhimu sana kwao kwenye upande wa viwanda vyao vya silaha. Wakati huo huo, ndani ya Washington, kiranja mpya wa Afrika au wa nchi za dunia ya tatu IMF walikuwa bize kupanga uchumi wa Zaire baada ya vita. Hakuna muda wa kupoteza hapo, mpango mzima upo mezani unasubiri serikali mpya. Mwezi mmoja tu kabla Mobutu hajaikimbia nchi yake, IMF ikatoa mapendekezo yake, sarafu ya Zaire ikawekwa msalabani kama njia ya kufufua uchumi. Miezi michache baadaye, baada ya Laurent Desire Kabila kupewa nchi, IMF wakampatia Kabila amri nyingine kwamba mishahara ya wafanyakazi wa serikali yote isimamishwe kwa ajili ya kuimarisha uchumi ulioharibiwa na mfumuko wa bei. Kumbuka walifanya hivyo hivyo Rwanda kabla ya mauaji ya kimbali, kitu kilichoiweka uchi Rwanda kufanywa wanavyotaka na nchi wahisani. Sera hizo za IMF zilikuwa ni mafuta kwenye moto unaowaka. Nchi haikuweza kukalika tena, vita vya wenyewe kwa wenyewe vikala maisha ya watu zaidi ya milioni 2. Mwaka 1998 RPA na UPDF wakaivamia DRC tena baada ya Laurent Kabila kusahau nafasi yake kwenye mchezo mzima wa nchi huru za dunia ya tatu.
Alisahau kwamba yeye ni mchezeshwaji kama walivyo wanasiasa wengine na akajifanya kwamba yeye ni mchezeshaji. Alikataa mipango ya Washington na akaivunja mikataba aliyosaini Goma na nchi wahisani. Kabla hajapewa nchi akawakana vibaraka wa Rwanda na Uganda waliomweka madarakani. Kwa vyombo vya habari vya magharibi, vita hivi vilifahamika kama Africa First World War kwa sababu vinahusisha mataifa sita ya Afrika pamoja na mataifa ya magharibi kwa upande mwingine. Wawakilishi wa nchi za magharibi kwenye vita hivyo wananufaika kwa kusafirisha rasilimali za nchi hizo kwenye soko la kimataifa, wakati vikundi vya waasi vikinufaika kwa soko la ndani. Rasilimali za Kongo zimegeuka sufuria la pilau kwenye sherehe, mwenye mwiko, mwenye sahani, mwenye kijiko, mwenye mfuko, aliye mikono mitupu, kila mtu anacho chake. Na tunajua uhitaji wa madini yanayotumika kutengeneza vifaa vya kiumeme kama simu, laptopu na mengineyo. Mashirika na makampuni ya kimataifa yanachukua rasilimali hizo kwa bei ya kuwachinja wananchi wa Kongo. Wakati hayo yanaendelea, nchi kama Uganda na Rwanda zinaendelea kuneemeka na mipango mbalimbali na hata zana za kijeshi kutoka Marekani. Uganda inatajwa kama ngome ya Marekani ndani ya Afrika ya Kati. Usikose katika makala ijayo ndani ya HMG, tutaangazia ukoloni mwingine ndani ya Afrika. Leo tuliangazia malighafi za Afrika na damu ya Waafrika. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.